Minutes and is gentle on the tummy. Panadol Baby and Infant, tough on fever, gentle on your child.
With the Stay Soft refill, saving money is as easy as snip, pour, mix with water, and shake. Stay Soft refill. It's 2 liters of Stay Soft for up to 30% less.
Kenya Medical Training College will hold its 88th graduation ceremony on December 3rd, 2020, virtually at KMTC Graduation Square, Nairobi from 10 a.m. Graduates must pay a graduation fee of 2,500 to National Bank. KMTC, training for better health.
This is NTV.
Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na kipindi chetu kipya kabisa cha Kigoda leo tukiwa tunazungumzia swala zima la jinsi taifa lilivyokabiliana na maambukizi ya COVID-19 humu nchini. Zaidi ya miezi 8 tangu kisa cha kwanza kuripotiwa humu nchini. Kwa sasa tunaendelea kuzungumza na Profesa Edward Kisiangani, mchambuzi wa masuala ya kisiasa mtajika na mhadhiri, na kadhalika Charles Owino kutoka mjini Mombasa, msemaji wa polisi. Polisi wamekuwa wakimulikwa katika siku za hivi karibuni kuhusiana na jinsi wanavyotekeleza zile kanuni za kudhibiti COVID-19. Na nitarudi tu kwako Charles, labda kwa haraka haraka, tumeona katika siku mbili tatu zilizopita kuna polisi wameanza kutumia sasa kile ambacho kinaonekana kama ni nguvu kupita kiasi, na wapo watu ambao wamelalamikia uharibifu hata wa mali. Nitakupa mfano hapa Nairobi, moja kati ya vilabu vya burudani katika barabara ya Thika tulikuwa tunashuhudia hali ya sitofahamu na picha hizo tutakuwa tunazicheza baadaye kidogo. Je, kuna makusudio ya wazi ya polisi kutumia nguvu kupita kiasi au unakubali kwamba kuna ukatili ndani ya polisi wakati wa kutekeleza sheria hizo?
Siwezi kusema kwamba kuna ukatili hivyo, lakini kitu muhimu, kitu ya kwanza muhimu sana ni aibu kubwa kati ya sisi wananchi. Ikiwa kama tumekubaliana ikifika saa fulani tunaanza kuwa na curfew, basi watu bado wanajifungia katika ndani ya klabu na kukunywa, kulewa, kufanya densi na kuweka nafasi ile watu wanaweza kujiambukiza zaidi. Kitu ya kwanza hiyo ni mfano mbaya na ni aibu sana. Lakini vile nilisema, ikiwa mtu amefanya makosa haimaanishi wewe pia ufanye makosa. Kwa wale maofisa wa polisi wale wametumwa kazi, sisi kama wakubwa wa polisi na haswa mkubwa wetu Bwana Inspector General, tumekubaliana kwamba maofisa wa polisi wafanye kazi kulingana na sheria. Lazima kila ofisa atumie sheria akiwa anafanya kazi yake, ndipo itaonekana vizuri, kwa sababu sisi wenyewe kazi yetu ni kuhakikisha kwamba watu wamefuata sheria. Basi sisi wenyewe hatuwezi kuvunja sheria. Kwa sababu hiyo, uzuri ni kwamba tuko na zile institutions zetu ya kuangalia ile makosa. Kama police officers wameenda kufanya kazi fulani alafu waende wafanye makosa fulani, basi wanachukuliwa hatua kulingana na sheria. Na ikiwa imetokea mambo kama hiyo, basi mara moja kama kawaida Inspector General huwa anazungumza na ule officer in charge of internal affairs katika idara ya polisi, ama anazungumza na wale wenzetu wa Independent Police Oversight Authority kuingilia na kufanya uchunguzi. Na ikiwa tukipata askari yoyote amefanya makosa, basi anachukuliwa hatua kulingana na sheria, kwa sababu hiyo haikubaliwi hata kidogo, kwa sababu inaharibu ile kazi nzuri tulikuwa tunafanya. Lakini kitu muhimu, tunastahili tuwe na self discipline kama wananchi. Sisi sote ni wananchi, kuanzia rais mpaka mtu wa mwisho zaidi, sisi zote mpaka raia ya nyumbani kabisa wa kawaida, sisi zote ni wananchi na nchi ni yetu. Na ikiwa tutaweza kuzuia watu kuambukizwa, basi itakuwa vizuri. Lakini ikiwa hatutii sheria, hatufuati sheria, basi itakuwa vibaya. So ni muhimu sisi sote, ikiwa ni polisi iwe ni raia, ni mzuri tutii sheria, tufuate maagizo, ndipo tuweze kuzuia hii ugonjwa.
Aha. Ni mmoja kati ya maafande ambao wanapenda sana mitandao ya kijamii kwa sababu ya kufuatilia hata masuala ya kiusalama. Kweli kabisa hujaona picha zikisambaa mtandaoni kwamba maafisa wa polisi wanatumia nguvu kupita kiasi?
Mimi ni mwanasheria na ukiwa mwanasheria kuna mambo zingine huwezi kusema kwamba nimeona hii, kwa sababu mambo za picha sana sana hatutumii sana katika mambo za sheria, lakini nimesema kwamba wale ikiwa ngoja ndugu yangu, sijasema sijaona, lakini no, sijasema sijaona.
Hata video Charles hujaona? Hata video hujaona? Ndio,
Mimi ni officer, I'm an officer of the law. Kazi yangu ni kufuata sheria, na nimesema vizuri sana kwamba kama kuna officer amefanya ubaya wakati ameenda kazi yake, basi tuko na zile institutions tumepeana, na umeona mara mingi tunafuta officers, haimaanishi hatuwezi futa officer akiwa amefanya mbaya. So hiyo swali nitawachia zile institutions, Internal Affairs Unit, na nitawachia Oversight, Independent Oversight Authority kuangalia na wachukue hatua ile inatakikana. Na unajua askari ni wangu, siwezi anza kuchambua askari katika studio alafu kesho nikiwatuma kazi watakataa kwenda kazi, na itakuwa namna gani?
Asante. Haya, mtazamaji, wanasema kila mwamba ngoma anavutia kwake. Charles anasema askari wake yeye hasemi hajaona video hizo, lakini anasema yeye ni mwanasheria na hawezi kwa upande mmoja kuwavuta miguu askari wake na kesho tena watume assignment na wakwende. Wewe mwenyewe utakuwa na majibu zaidi kuhusiana na hayo ambayo ameyasema. Lakini kwa sasa nina fahari kubwa kusema kwamba tayari tunaye mgeni wetu mwingine mpya katika Kigoda, na ni shani na fahari kubwa, japo kwa kuchelewa, Waswahili wanasema kawia ufike. Gavana wa zamani wa kaunti ya Bomet na mwenyekiti wa kwanza wa baraza la magavana humu nchini, ndugu Isaac Ruto, asante sana kwa kukubali mwaliko na kufika katika studio za NTV katika kipindi chetu hiki kipya cha Kigoda.
Asante sana Swaleh.
Naam, na nitaanza tu moja kwa moja. Ulikuwa mwenyekiti wa kwanza wa baraza la magavana. Sasa hivi tuko katika kipindi kizito kama taifa katika kupambana na janga hili la corona. Ukiangalia jinsi kaunti mbalimbali zinavyoshughulikia janga la corona kwa sasa, na ukiangalia mlivyokuwa ofisini wakati huo na miundo mbinu ya afya, unaweza ukasema tumepoteza mahesabu wapi? Kwa sababu mpaka sasa hivi tunapozungumza kuna baadhi ya kaunti hata vile vitanda 300 bado havipo.
Ni jambo la kusitisha sana kuona ya kwamba kaunti wengi hawako tayari kupambana na hii ugonjwa hata mpaka wa sasa. Mimi nimeona wengine hata waelezi wananchi hatari ya hiyo ugonjwa. Hatuoni kampeni zozote kwa kaunti zingine. Hiyo hatutarajii, lakini nimeona wengine wamejaribu. Niliona vile Murang'a, nasikia tena Kitui and a few other counties have done a wonderful job. Mimi ningetarajia, nilikuwa nafikiria counties wange hata jenga very quickly in a matter of 3 weeks special wards for isolation. I would have seen them procure enough equipment. I would have expected them to ensure that oxygen is available. And it's not a difficult thing. It doesn't cost much. I remember when we were installing an oxygen plant in Longisa Hospital, it only costed the county hardly 7 million shillings to install it. And when I still visit Longisa Hospital, I still find the place is piped with oxygen pipes. And yet, actually, we are not providing the equipment to sustain life. This is something that can be done in less than a month. But now we are more than almost 7 months into Corona. And yet, up to now, we are not properly ready to handle it. It's unbelievable. And yet, we could put aside some money as a matter of urgency, even via the money that would have gone to roads and other areas that are not an emergency nature.
Profesa, baadhi ya magavana watakwambia kwamba ule mvutano uliokuwa wa ugavi wa mapato pengine ulichangia hata kaunti nyingi kukosa fedha na kujitayarisha barabara. Sijui kauli yako kwa hili.
Kuna huo mvutano una siasa zake, tena una hesabu zake. Maswala makubwa ambayo unaweza kuuliza ni pamoja na kwamba kweli huo mvutano ni kwa sababu pesa, serikali ilikuwa na pesa na ingepatia watu pesa ama haikuwa na pesa. Hilo ni swala nyeti.
Ukiangalia kuashiria vile mambo ilivyoenda, kuna uwezekano kwamba hata serikali yenyewe haikuwa na hiyo pesa. Lakini ilikuwa inatafuta pesa ya kupatia watu wa makaunti. Lakini kwa pakubwa, unajua kama kuna janga la kitaifa kama hilo, mvutano wa kati ya serikali kuu na serikali ya magatuzi mvutano huu hauwezi kuzuia serikali kutoa pesa kuweza kuokoa maisha.
Unachosema ni kwamba sasa hivi mivutano ya serikali kuu na kaunti imegeuka kuwa uwanja wa kisiasa, kama itakuwa nakuelewa vizuri.
Lakini ninasema kwamba kutokana katika muktadha wa corona tunaweza kuwa na mivutano ya fedha, lakini serikali kuu inawajibika kutoa pesa kuokoa maisha. Sasa hatuwezi kutumia mivutano hiyo kama kisingizio cha kuweza kusema ni kwa nini makaunti fulani hayana vitanda vya kutosha, hayana dawa ya kutosha.
Kwa hiyo unachosema Profesa ni kwamba baadhi ya kaunti hazikujipanga.
Hazikujipanga ni kwa sababu kuna nyingi ambazo hazikujipanga kwa sababu hazikuwa na fedha, na kuna zingine hazikujipanga kwa sababu zilikuwa zinafikiria zingepata fedha nyingi kupitia kwa huu mvutano uliokuweko. Lakini sasa uongozi na uwajibikaji ulitakikana utoke katika serikali kuu, kwamba tuko na janga la kitaifa na tunahitaji kutoa vifaa vya kutosha ili kuzuia maambukizi zaidi ya corona. Sasa huwezi kusema kwamba tulikosa pesa. Pesa lazima zitolewe. Hilo ni jambo la dharura, ni jambo kama kumekuwa na vita. Vita vikitokea na watu wana njaa, wanakufa, huwezi kufikiria kwamba watu wavutane wamalize ndio waweze kutibu watu. Lakini sasa ndio nilikwambia hapo tulipoanza swali, nilikwambia kitu kimoja kwamba hili janga la corona limetufunua uchi wetu. Sasa tunaona matatizo tulionayo katika uwajibikaji, matatizo tulionayo katika uongozi. Hata unajua mwenzangu Charles Owino ameongea juu ya polisi, umemuuliza maswali lakini amezunguka sana. Lakini la muhimu ni kwamba kiongozi wa kisiasa kama rafiki yangu Ruto alipokuwa gavana, akishatoa maagizo kwamba lazima watu wasikunywe pombe kupita saa 4 ya usiku, mpango wa kazi unapangwa na polisi, haupangi na mwanasiasa. Na hata kama wanasiasa wanasema fanya hivyo siku ya leo, unatakikana kama kiongozi wa taasisi hiyo useme kwamba vile tunavyopanga kazi haiwezi fanyika leo, lazima ifanyike siku ya pili. Ndio unaona kwamba wakati taasisi zetu zinaingiliwa na wanasiasa, kazi haifanyiki.
Unachosema Prof ni kwamba taasisi zetu, unapozungumzia taasisi zetu zimeingiliwa na wanasiasa, unazungumzia jeshi la polisi limeingiliwa na wanasiasa.
Kwa nini sasa unaona kwa upande wa kutekeleza kazi, wakati rais mara ya kwanza alisema kwamba hatutaki matatu ziweke watu wengi katika matatu, walianza na jazba kubwa sana, lakini baada ya muda mfupi wakadidimia. Sasa tena lazima rais tena awaambie kwamba ninataka sasa kafyu hii iishe saa 5 ya usiku. Tena wanaamuka. Sasa wakati wamefanya mambo kama haya ambayo walifanya katika klabu moja katika barabara ya Thika, ya kuelekea Thika. Je, baada ya wiki mbili watakuwa wanafanya hivi ama watakuwa wamesita?
Wacha tumpatie nafasi tu sekunde moja tu Charles, kama bado wako na sisi Charles. Ni kwamba nyinyi kama polisi, kulingana na Profesa Kisiangani, mnafuata maagizo ya wanasiasa au mmetekwa nyara na wanasiasa?
Ubaya, mimi si mwanasiasa kwa saa hii, na haitakuwa vizuri nikifanya comment kwa sababu chini ya sheria yangu sikubaliwi.
Lakini je, ni kweli tu kwamba
Lakini siku ile nitatoa hii nguo niingie siasa, basi tutapambana naye, lakini kwa saa hii hapana, sitajibu hiyo.
Kwa hiyo mtazamaji anayekutazama kwa sasa Charles, tafsiri vipi hiyo kauli yako?
Atumie akili yake.
That's very unfair. The police,
Wakenya si wajinga.
Tunasema jambo sekunde 30.
yeah, jeshi la polisi lazima waajibike na kutii pia civilian authority. So kwa hivyo policy lazima itolewe na ofisi ya rais ama waziri anayehusika. Wanasiasa wanaongoza Kenya. Hapana maneno ya kusema hii imekuwa politicized. Waziri anayehusika lazima atoe amri.
Rais lazima afanye hivyo. The buck stops with him.
Lakini
Amri ya rais bwana gavana lazima tuitii.
Yes.
Lakini wakati rais anatoa amri, wewe ambaye umepatiwa mafunzo maalum ya kufanya kazi yako, unapanga kazi ili kazi isiharibike.
Yes.
Tukiona watu wakivuja sahani wakifanya nini, wewe unatii amri.
kwa hiyo
Pili, kama
ukipatiwa amri ambayo haitekelezeki, Prof, usikubali. Unachosema hivyo,
unatoa maadili, unamweleza kwamba tunahitaji masaa matatu manne ya kujipanga, sio kwamba unaasi amri.
hilo haliwezi kutekelezeka, ya kujipanga.
Pia hiyo amri ishatolewa na inatakikana itekelezwe. Wewe sasa yule aliyekupatia amri kama hajageuza maagizo, unaendelea kutekeleza hiyo amri kwa kila siku mpaka yule aliyekupatia amri amesema kwamba sasa maagizo haya yamefikia leo, kuanzia leo kwenda kesho simamisha.
Mpaka maagizo. Simamisha. Shikilia hapo hapo mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, unatazama kipindi chako kipya cha Kigoda, kitakuwa kinakujia kila siku ya Jumatano. Tunapata mapumziko mafupi, tukuletee muktasari wa yale ambayo tumekuandalia ndani ya NTV Jioni. Usiondoke hapo ulipo, tukirudi tunarudi naye Martha Karua ambaye ni kinara wa chama cha NARC Kenya, na vile vile maoni yako na maswali yako ambayo umetutumia kupitia nambari zetu za WhatsApp. Usiende mbali.
Leo Safaricom wanasherehekea miaka 20 na wewe. Piga *444*20#. Tumia shilingi 20 pekee utunukiwe 20 minutes na 20 MB.
New Blue Band Peanut Butter. Made with 100% pure peanuts and a good source of omega-6. Grow healthy and happy kids with new Blue Band Peanut Butter.
Get fresh, gotta get fresh.
Downy's new boom boom pow, Downy boom boom pow. Smell fire na uchafuzi na zibit na improve Downy. Protect nguo zangu na nukia niko safi. Lazima niwe fresh na Downy's boom boom pow. Boom boom pow, Downy's new boom boom pow. Smell zote na zi boom boom pow, powerful freshness. Downy's boom boom pow.
Na ni 15 bob tu.
Nivea Men Deep Antiperspirant with the power of black carbon formula. 48-hour protection from sweat and bacteria. For a deep, clean feeling that lasts. New Nivea Men Deep Antiperspirant. Nivea Men, it starts with you. Official sponsor of Real Madrid.
That's when she replied, "Give me one good reason to stay with you." Nikamtumia 100 reasons to be my boo. Akanishow unabonga sana kwa text lakini in real life we ni mtimid. Hapo hapo nikaget minutes ya kupaint picture vivi. Akasema ati I'm in demand, unadhani DM yangu ni empty? Kumbe nilikuwa nishasotiwa na 100 MB.
Call, SMS, and browse from only 10 shillings with Telkom. Now that's power. Telkom, moving with you.
Fresh Fry Premium Cooking Oil now has a new look and an advanced spout and seal. Triple refined, zero cholesterol, and natural vitamin E. Fresh Fry, always heart friendly. Now it's even more cooking friendly. Fresh Fry, the premium cooking oil for healthy living.
Blue Band Margarine. New look, same great taste.
Kaanza kusikia rumors ati kuna corona. Equity walipigia babangu simu kuchukua kit fulani, akapewa hiyo torch na redi, sola na hiyo timetable. Kuwa na hope, kumbe kuna watu wanatujali. Hata.
The wait is over. Check out Jumia Black Fridays for unbeatable deals all month. Shop the biggest sale of the year with up to 80% off. Jumia Black Fridays, even crazier with DTB.
This is NTV.
Yajayo kwenye NTV Jioni.
We have already asked the NHIF to come with the limitations of how much we are going to tell the hospitals to charge right now as we speak.
Serikali yasema NHIF haiwezi kugharamia matibabu ya korona vikamilifu, huku wataalamu wakisema huenda korona ikaendelea kwa miezi 4 zaidi.
Instead of saying that if we have got cases in a school in Mombasa or a school in Mukurweini, we don't say close all the schools. You surgically look at what is happening in different places and act in accordance with the position on the ground.
Wadau wa elimu kukutana Jumatatu kwa ajili ya kujadili upya ratiba ya shule, huku maambukizi ya korona yakiongezeka shuleni.
BBI does not belong to an individual.
Viongozi mbalimbali wazidi kushinikiza ripoti ya BBI ifanyiwe marekebisho, huku viongozi wa kidini wakisema wataipinga. Na Harambee Stars yaendelea kuwinda nafasi ya kushiriki AFCON kwa mechi dhidi ya Comoros leo saa 1 katika uwanja wa Kasarani.
Scott Christian University invites you to its 55th graduation ceremony, which will be held on Friday, November 13th at the main campus in Machakos Town off Kangundo Road. The chief guest will be His Excellency Honorable Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Catch the proceedings live on NTV Friday from 10 a.m. Scott Christian University, a dynamic center of academic excellence.
This is NTV.
Na mpenzi mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu cha Kigoda, na sasa umewadia wasaa wa kusikiza wewe hapo nyumbani unapotazama unasema nini, una maswali gani kwa hawa mabingwa na wale ambao wanajiunga nasi kupitia mitandao mingine ya kijamii. Martha Karua yuko hapa Nairobi nyumbani kwake, na vile vile Charles Owino msemaji wa serikali yuko mjini Mombasa. Hapa studioni ninazungumza na mtaalamu Profesa Edward Kisiangani pamoja na gavana wa zamani wa Bomet ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa kwanza wa baraza la magavana Isaac Ruto. Tusikie katika yale maswali ambayo mmetuma, mnauliza nini?
Hujambo Bwana Salim. Mimi naitwa Fred Guy kutoka jimbo la Homa Bay. Ninayo maswali machache. Kabla kuuliza maswali hayo, ningependa kuwajulisha kuwa mimi ni mgonjwa wa ugonjwa huu wa corona na singependa ugonjwa huu uendelee kusambaa katika jamii zetu. Swali langu laendea kwa rais mtarajiwa Bi Martha Karua. Mheshimiwa, wewe kuna kipawa na pia uko na mawazo mazuri ya uongozi. Je, serikali ya kitaifa imefanya juu chini kuhakikisha kuwa wamepigana na ugonjwa huu ama wamechangia kusambaa kwa ugonjwa huu? Na ungekuwa rais, ungefanya jambo lipi kuhakikisha kuwa umepigana na ugonjwa huu? Asante mheshimiwa. Swali la pili laendea Profesa Edward Kisiang'ani. Vyuo vikuu au viongozi wa vyuo vikuu wangefanya nini kuhakikisha kuwa wanafunzi wamesaidia kupigana na adui hii inayoitwa corona?
Shukran sana. Bila shaka Mheshimiwa Martha Karua, umesikia swali, kama ungekuwa rais leo ungeshughulikia vipi janga la corona ambalo linaendelea kuumiza nchi? Tuanzie hapa.
Kwanza niseme matibabu yote na ukaguzi wote, yani testing, Ingekuwa ni juu ya serikali, sababu tusipopigana na hili janga bado nchi yetu itatumia pesa nyingi zaidi. Kwa hivyo kama kinga ni kupatia watu matibabu na ukaguzi wa bure. Pia ni kuona ya kwamba wale wamekosa kazi sababu ya hili janga na hawana namna ya kujilisha, serikali lazima iwasaidie. Ya tatu ni kuona ya kwamba mali ya serikali imelindwa, ndivyo isiporwe na wahuni, Wakenya wakose huduma kama sasa wamekosa. Na ya mwisho ni kuona ya kwamba polisi au wale wanaangalia watu watii sheria, law enforcement agencies, ya kwamba wanaangalia wananchi kama binadamu na sio kuwachapa kama wanyama. Hata kama tunataka kukomesha corona, lazima tukomeshe kwa njia inaeleweka, na lazima wauguzi wote wapate protective equipment. Hiyo ni kifupi.
Hata ukiwa hapo na vile vile Charles Owino akiwa Mombasa anakusikiza, labda swali ambalo limekuwa likikusumbua moyo sana ungependa kuuliza jeshi la polisi mbele hapa ya umma katika kipindi cha Kigoda. Charles Owino anakusikiza, Martha.
Mimi ningependa kumwambia aangalie hizo picha za polisi wakipiga watu kinyama. Haijalishi sababu ni gani. Lazima polisi wabadilishe vile wanatumikia wananchi, sio kuona wananchi kama wanyama. Wawaone kama ndugu zao, wafanye hiyo kazi kwa heshima, hata kama ni kushika watu, wafanye kwa njia ambayo sheria inatambua na sio kuchapa watu kinyama.
Charles, naona tayari giza limeanza kuingia hapo Mombasa. Labda kauli yako kwa yale ambayo amezungumzia Mheshimiwa Martha Karua.
Ni muhimu kwamba polisi wawe na uhusiano nzuri na wananchi kwa sababu polisi wanafanyia wananchi, ni kazi wamepewa na wananchi kuhakikisha kwamba watu wamechunga sheria na wamefuata sheria, na lazima wafanye kazi kulingana na sheria. Na naweza kusema kwamba ile achievement moja kubwa tulipata katika ile Constitution 2010 ni kwamba tuliweza kuwa na Civilian Oversight Authority. Wengi wa polisi wanafanya kazi nzuri, lakini kuna wale wachache pia wanafanya kazi mbaya. Na kwa sababu ya kupata Civilian Oversight Authority, huwa mara mingi tunawapatia jukumu ya kuhakikisha kwamba wale officers wamefanya kazi kwa ile njia haifai, wamechukuliwa hatua kulingana na sheria. Na ikiwa tutaendelea hivyo, basi pia italeta discipline katika wale officer wachache yenye ni wabaya. Lakini kama kawaida pia katika society huwezi kosa watu wabaya kati ya watu wengine, lakini wengi wanafanya kazi nzuri na wale wachache wanafanya kazi mbaya, tunajaribu vile tunaweza kuhakikisha kwamba wamechukuliwa hatua kulingana na sheria.
Ile tu kutoka kwa taasisi zingine, hasa wahudumu wa afya wakisema kwamba vile vifaa kinga PPEs vimekuwa vichache sana, na kutokana na huo uchache unakuta maambukizi hata katika sekta hizo ambazo ni muhimu, maambukizi yamepanda. Je, katika jeshi la polisi mna upungufu wa aina hiyo?
Kitu ya kwanza ni kwamba tumepata usaidizi kubwa kutoka kwa institutions mingi. Tumeweza kupata sanitizers, wengine wametupatia barakoa, wengine wametusaidia na PPEs and so on. So nadhani institutions mingi wametusaidia sana kama idara ya polisi.
Ya polisi.
Lakini ile shida yenye tuko naye ni kwamba hatuwezi ongeza kwa mara moja size ya cell. Na watu wakishikwa tunajaribu kama hizi makosa ndogo ndogo wapewe bail alafu waende kotini. Lakini mbeleni nilisema kwamba tulikuwa na shida kidogo kwa sababu prison ilikuwa haipokei wale prisoners tumepeleka huko, ikaleta msongamano kubwa na hata sisi tukapata shida.
Asante.
Lakini sasa hivi ni afadhali tunaweza ku manage hizo cases.
Aha, asante.
Isipokuwa sasa zimeanza kuwa mingi, zinazidi, na tungeomba tu wananchi Wajaribu as individuals kuhakikisha kwamba wametii sheria, wamefuata maagizo zile zimewekwa, ndipo tuweze pia kusaidia serikali isiwe na msongamano kubwa katika mahospitali.
Asante. Shukran. Asante sana Charles. Tunaona tumebakia na dakika chache sana na nitaanza na wewe kabla sijampatia fursa profesa nafasi ya kujibu hilo swali kwa upande wa university na vile vile kumalizia, maana tuna dakika chache. Kesho Rais Uhuru Kenyatta anataka kuzungumza, amepangiwa kuzungumza katika kile ambacho kinafahamika kama State of the Nation Address. Wakenya wengi wangependa kusikia serikali inafanya nini zaidi kuhakikisha kwamba maambukizi yanakwenda chini. Wewe kama Isaac Ruto ungependa rais azungumzie nini?
Natarajia rais aongee juu ya uchumi ambaye sasa imeathiriwa vibaya sana na hili janga la corona. Natarajia yeye atueleze mwelekeo sasa tunaelekea wapi, hasa kwa masomo, tutafanya namna gani ili hii janga la corona ianze kupunguka. Ni vipi hata wameongea na magavana na kusikizana vile kila mmoja atawajibika. Kwa vile labda magavana, na nimesikia profesa akitaka kusema lazima angojee rais. Nafikiri magavana pia watende lao huko, na ieleweke ya kwamba magavana wasianze kutuambia maneno ya ile mabajeti walikuwa wameweka bila kuhakikisha wamerekebisha, wakiona sasa shida la corona imetokea.
Imetokea.
Natarajia rais pia aongee juu ya janga kubwa ambayo inatugumba, ukosefu wa kazi kwa vijana. Hiyo ni shida kubwa sana katika nchi yetu. Kwa hivyo hawezi kuongea tu maneno machache, hasa pia BBI lazima atuambie tunaelekea namna gani. Mimi ni mmoja ya wale tumekuwa tukisema lazima tubadilishe sehemu kadhaa kwa hii katiba, tulete a mixed
Lakini hybrid system.
a hybrid system na pesa 35% iende chini. Nimekuwa nikisema pesa mashinani, hata chama hapana.
Huo ni mjadala ambao tutauleta katika sehemu ya pili ya Kigoda pengine wiki ijayo. Na najua tukianza kushika BBI na wanasiasa tutatolewa hapa, manake tunapaswa tuondoke vile vile tupishe taarifa zetu za saa 1. Profesa Kisiangani, kauli ya mwisho.
Na nashukuru sana. La kwanza ni hilo swala la vyuo vikuu. Na vyuo vikuu si visiwa ambavyo vimejikita na maisha yake na sera zake. Sisi pia tuna changamoto kubwa sana katika vyuo vikuu kuweza kupambana na hili janga la corona. Lakini mabadiliko ambayo iko huko, mimi nimeona kama sisi kila chuo kina mambo yake na kinashughulikia mambo haya kwa njia yake. Lakini kwa jumla tunajua kwamba usafi umeimarishwa katika vyuo. Hata chuo changu kama cha Kenyatta, ukiingia katika chuo hicho mlangoni unasafisha mikono, maji iko. Sasa sisi hatuna shida kama zile za shule ambazo hata hawana maji. Na mabadiliko mengine ambayo tumefanya ni kwamba tunawaita wanafunzi kwa zamu. Sasa hatuwezi kuita wanafunzi
Wanafunzi wote, kwa hiyo mnakuwa na utaratibu fulani ambao unafanyika.
sasa tuna utaratibu na wa kufundisha katika mitandao.
Asante.
Imetusaidia sana kupambana na janga la corona.
Shukran sana.
Lakini la mwisho ni hili la rais.
La rais, sekunde 30.
Sekundi 30 ni kwamba ili kuokoa wenzangu kama kina Isaac Ruto, rais asimamishe majadiliano ya BBI. Hakuna tatizo lolote katika Kenya ambalo linaweza kufanya alafu tushughulikie matatizo makubwa ambayo Isaac Ruto ameongea na tuachane na mambo ya BBI, kwa sababu BBI ni sumu kubwa kwa taifa letu.
Kusimamisha. Kama asante. Asante. Kama Martha Karua yuko sekunde 30 labda kutufungia, rais azungumzie nini kikubwa zaidi?
Atuelezee wazi vile tutapambana na janga la corona, na mimi natarajia akijali wa Kenya aseme serikali itachukua gharama ya matibabu na ukaguzi au testing ya wale wote wako na shida hii ya corona. Pia aone ya kwamba mahospitali yote ya kaunti iko na uwezo wa kuhudumia wagonjwa wa corona, hata wale wanataka ICU. Na hiyo ni kusema pesa zote za nchi yetu ziwe redirected. Tuwache maneno ya vitu kama BBI, tu redirect resources zetu kukinga maisha ya Mkenya. Hatuwezi kaa kitako Wakenya wakifa.
Shukran sana Martha Karua. Tungependa kuendelea mpenzi mtazamaji, lakini muda haunasi, tunalazimika kukomea hapo. Shukran za dhati kwa kuweza kujiunga nasi katika kipindi chetu hiki kipya kabisa cha Kigoda. Nilikwambia ni kipindi chako kuanzia sasa na kila siku ya Jumatano kuanzia saa 12 jioni tutakuwa hapa, tutakuwa tunakupatia fursa ya kuuliza maswali, tutawaleta viongozi mbalimbali, sio tu wanasiasa, lakini vile vile viongozi kutoka idara ya mahakama, viongozi vile vile kutoka idara zingine zote ambazo umewapa nafasi ya kuongoza, una haki na dhima ya kuwawajibisha. Mimi ni Salim Swaleh na kwenda mapumzikoni kidogo, nikirudi nitarudi na taarifa kamili za NTV jioni. Nichukue fursa hii kuwashukuru Profesa Edward Kisiangani, ndugu Isaac Ruto, Martha Karua pamoja na Charles Owino kwa kuchukua muda wao na kujiunga nasi katika Kigoda. Kuwa na wakati mwema, usiende mbali, NTV jioni narudi baada ya muda usio mrefu.
NTV, turning on your world.
Beat sensitivity pain fast with Sensodyne Rapid Action for clinically proven relief in 60 seconds.
Sona moja imetengenezwa kwa njia spesheli ili kupambana na maumivu kwa haraka. Sona moja ina aspirin kama kiungo. Sona moja, kitulizo kamili. Maumivu yakizidi, pata ushauri wa daktari.
Athena, listen to me. I am not...
You didn't care if you've hurt Renata, who's been more than a daughter to you, to give Matias a position that he doesn't deserve.
I have no idea who your informant is, but it's obvious that he hasn't been feeding you the whole story. Then you could be in serious trouble.
Oh my goodness.
Do you know them?
Get your value-added plot today by cash or through our installment plan. Call us today on 0790 300 300.
Optiven Limited, the pace setters in real estate.
The wait is over. Check out Jumia Black Fridays for unbeatable deals all month. Shop the biggest sale of the year with up to 80% off. Jumia Black Fridays, even crazier with DTB.
New Blue Band Mayonnaise. Made from natural ingredients with omega-3 and 6 to enjoy long-lasting freshness and natural taste unlike any other mayo. Grow healthy and happy kids with new Blue Band Mayonnaise.
Looking really good.
For an exclusive fragrance experience, try Nivea Men Deep Impact Body Lotion with a long-lasting woody fragrance, deep moisture, and a fresh skin feel. Make an impact with Nivea Men Deep Impact. Nivea Men, it starts with you.
This is NTV.
Na marhaba mpenzi mtazamaji, ni wakati sasa wa kuingia mzima mzima ndani ya NTV Jioni. Tuna mengi ambayo tumekuandalia. Kwanza ni vipasho jioni hii.
We have already asked the NHIF to come with the limitations of how much we are going to tell the hospitals to charge right now as we speak.
Serikali yasema NHIF haiwezi kugharamia matibabu ya korona kikamilifu, huku wataalamu wakionya kwamba huenda korona ikaendelea kwa miaka 4 zaidi.
Instead of saying that if we have got cases in a school in Mombasa or a school in Mukurweini, we don't say close all the schools. You surgically look at what is happening in different places and act in accordance with the position on the ground.
Wadau wa elimu kukutana Jumatatu kwa ajili ya kujadili upya ratiba ya shule, huku maambukizi ya korona yakiongezeka shuleni.
BBI does not belong to an individual.
Viongozi mbalimbali wazidi kushinikiza ripoti ya BBI ifanyiwe marekebisho, huku viongozi wa kidini wakisema wataipinga. Na Harambee Stars yaendelea kuwinda nafasi ya kushiriki AFCON kwa mechi dhidi ya Comoros leo saa 1 katika uwanja wa Kasarani. Tuko mubashara kabisa katika uwanja wa Kasarani ambapo Harambee Stars kwa sasa inakaribia kuanza kuchuana na visiwa vya Komoro katika kile kinachoonekana kama ni mbio za kutafuta nafasi ya kucheza AFCON. Na mwanahabari wetu Yoshua Makori yuko katika uwanja huo, atakuwa anakuletea spoti moja kwa moja kutoka uwanja huo. Kwa sasa tuanze taarifa zetu na anayenisaidia katika lugha ishara ni David Agondoa. Kenya imerekodi idadi ya juu zaidi ya vifo kwa siku moja kutokana na maambukizi ya korona baada ya watu 26 kupoteza maisha ndani ya saa 24 zilizopita. Katika takwimu za leo, watu 1216 wameambukizwa virusi vya korona kutokana na sampuli 6816 zilizopimwa ndani ya saa 24 zilizopita. Kufikia sasa jumla ya maambukizi nchini imefikia 65,804. Kati ya wale walioambukizwa leo 726 ni wanaume na 490 ni wanawake. 1174 ni Wakenya na 42 ni raia wa kigeni. Jumla waliofariki sasa nchini ni 1180 baada ya watu 26 zaidi kufariki leo. Kadhalika, wizara imetangaza kuwa watu 531 zaidi wamepona na kufikisha idadi jumla ya waliopona kuwa 43,626. Tukisalia na masala hayo hayo ya korona, licha ya baadhi ya mataifa kusema suluhu inapatikana baada ya mojawapo ya chanjo za hivi punde zaidi ya korona kuonyesha dalili ya mafanikio, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe anasema kwamba hadhani chanjo hiyo itafaa, kwani tayari utafiti wa wataalamu unaonyesha kwamba huenda korona ikasalia katika ulimwengu kwa takriban miaka 4 zaidi kabla ya kudhibitiwa. Kagwe alikuwa akizungumza hayo mbele ya kamati za afya za mabunge ya Seneti na bunge la kitaifa leo, kama anavyoripoti sasa mwanahabari wetu Leila Mohamed.
Wimbi la pili la virusi vya korona limeleta changamoto za aina yake nchini, huku idadi ya maambukizi na vifo kwa siku ikiongezeka. Hata hivyo, serikali imepuuzilia mbali madai ya baadhi ya Wakenya kuwa wahudumu wa afya hawawezi kudhibiti kiwango cha maambukizi humu nchini. Kwa mujibu wa waziri wa afya Mutahi Kagwe, hakuna haja ya kusherehekea taarifa za uwezekano wa kupatikana kwa chanjo, kwani tunachohitaji sasa ni mbinu za kudhibiti maambukizi.
And the projections are anything between 3-4 years. They are thinking about those kind of timings. So even for us, we have to work with the worst case scenario and say to ourselves, yes, we are hearing there's a vaccine. Yeah, as you know, yesterday, Pfizer said there's a vaccine, but I really personally, to tell you the truth, I've got my many doubts about it because we are talking about a disease that stops people from getting the virus. Now, I would like to know how they knew in the first place that I was going to get the virus so that the vaccine, you know, we are talking about a treatment. When I have a virus and it goes down, I can understand the measure.
Aidha, serikali sasa inasema kwamba inakabiliwa na changamoto kubwa ya kugharamia matibabu ya wanaougua COVID-19 na kuhitaji kulipia huduma za matibabu kupitia mfumo wa NHIF.
Even when we have patients opting to go to private facilities, then the costs there we might not be able to control. And that is why even in our modeling, we cannot be able to cover.
If we knew this mass completely, what you do is that all the money we are writing off, all these hospitals, Then would go to NHIF, and then NHIF would be able to pay for them. But it's completely unpredictable.
Kulingana na usimamizi wa NHIF, itakuwa vigumu kugharamia kikamilifu matibabu ya COVID-19 kwa kuwa gharama hizo hazikutathminiwa awali katika kupanga makato ya sasa. Kwa sasa wanataka muda kufanya mabadiliko yafaayo ili kuhakikisha kwamba inawezekana kugharamia matibabu ya ugonjwa huo haswa katika hospitali za kibinafsi.
We have already asked the NHIF to come with the limitations of how much we are going to tell the hospitals to charge right now as we speak.
Leila Mohamed, NTV.
Naam, asante sana Leila Mohamed, tunatarajia kwamba mambo yatazidi kutengenea. Mtazamaji, tubakie na swala lilo hilo la COVID-19, lakini sasa tuelekeze dira katika masuala ya elimu, ambapo Wizara ya Elimu pamoja na ile ya Afya kwa pamoja zimesema kuwa wanafunzi bado wataendelea na masomo, huku maafisa wa wizara hizo wakisisitiza kwamba wanafunzi wako salama zaidi shuleni ikilinganishwa na wakiwa nyumbani. Akizungumza mbele ya kamati ya afya katika bunge la kitaifa, waziri wa afya Mutahi Kagwe anasema kwamba wizara imechukua hatua za kutosha kuhakikisha kwamba maambukizi hayo hayasambai zaidi katika shule mbalimbali humu nchini. Helen Aura na mengi zaidi.
Ni takriban mwezi mmoja tangu shule kufunguliwa nchini, swala ambalo limeleta mvutano kati ya wazazi na serikali, haswa baada ya shule kadhaa kuripoti visa vya COVID-19 miongoni mwa wanafunzi na walimu.
That we had quite some challenge at Kolanya Boys in Busia, and the Ministry of Health worked with us and made sure that that particular school was enclosed as an isolation center so that we don't allow the children to go home and take home the disease. We also had a huge challenge at Bahati Girls in Nakuru, and the same was done.
Sasa Wizara ya Elimu imejipata pabaya machoni pa wabunge, baadhi wakisema Waziri Magoha amemea pembe.
Many, many schools are not prepared, including the parents. They were not prepared in opening school. What was the criteria that you used to arrive at the decision of opening schools? Again, don't you feel that you are so unfair to the parents now that you gave parents only 2 weeks?
Kwa upande wao, viongozi wa wizara za elimu na afya wamesisitiza kuwa watoto watalindwa vilivyo.
If it comes to the school issue, instead of saying that if we have got cases in a school in Mombasa or a school in Mukurweini, we don't say close all the schools. You surgically look at what is happening in different places and act in accordance with the position on the ground.
They are safer in a regulated environment, which that regulated environment is in our school environment.
Huku wanafunzi wakihitajika kuwa na barakoa, katibu mkuu wa elimu Belio Kipsang alisema kuwa kwa sasa serikali haipeani barakoa za kutumia mara kadhaa. Helen Aura, NTV.
Na mtazamaji, tuingie sasa katika siasa na masuala ya dini, ambapo viongozi wa makanisa ya Kievangelisti wameapa kupinga ripoti ya BBI kwa madai kwamba mapendekezo waliotoa kwa kamati ya BBI yalipuuzwa. Viongozi hao walizungumza mapema leo hapa jijini Nairobi, wamesema kwamba ripoti hiyo imewekwa na watu wachache kwa ajili ya kuwanufaisha wao binafsi.
When the BBI team, task force, started off, we presented our desires and our memorandum to them. Up to and including now, what we can say is the church has been ignored. Yes. In other words, those concerned are taking the church for granted.
For a ride. Yeah. Please, our political leaders, wherever you are, be careful with what comes out of your mouth. When you say this document has been closed and it cannot be opened, what are you trying to tell Kenyans? We believe in the principle of collective decision making.
BBI does not belong to an individual. The question of them saying they are not going to accommodate any proposal, I think this could be their BBI. If it is a BBI for this nation, it should be accommodative.
Mtazamaji, je, unafahamu kwamba kile unachokula huchangia pakubwa afya yako? Watu wengi wamekuwa wakiathirika na maradhi tofauti bila ya kujua kwamba wanachokula ndicho chanzo cha maradhi ambayo yanaendelea kuwasumbua. Basi katika makala yetu ya kila Jumatano ya Kona ya Afya, Nur Abdulaziz amezungumza na mtaalamu wa lishe bora na sasa anakupa vidokezo vya lishe bora na haswa wakati huu wa maambukizi ya COVID-19.
Kila jua linapochomoza, Wakenya huelekea katika maeneo tofauti katika harakati za kutafuta riziki ya kila siku. Lakini je, wajua kwamba afya yako ni muhimu sana na haswa unapozingatia kile unachokula? Je, unapata lishe bora au bora lishe tu?
Balanced diet ni chakula ambayo itaweza kumpatia mtu madini zote ama zile nutrients ambazo anahitaji kwa mwili wake kwa kiasi kinachohitajika.
Lakini kuna mambo muhimu ya kuzingatia wakati wa kuchagua unachokula.
Nutrients ambazo mwili inahitaji kwa kiasi kidogo tu, lakini ni muhimu. Zikikosekana kwenye mwili inakuwa ni shida. Madini kama iron ama zile tunaita selenium, magnesium, vitamini kama vitamin D, vitamin C. Mwili haihitaji kiasi kikubwa sana cha vyakula kama hivyo, lakini ukivikosa madhara yake ni mengi zaidi. Na sasa kuna zile tunaita macronutrients, mwili inahitaji kwa kiasi kikubwa. Pale kuna protini, kuna carbohydrates na kuna fats.
Kulingana na Betty, kula kile unachopata kwa urahisi, ukizingatia madini muhimu unayohitaji mwilini.
Usiwe tena ni wa kula kiasi kikubwa sana cha sima na hauendi kukimbia au hauendi ukabeba mawe. Unaona, unakaa tu mle ofisini. Kwa sababu pia unavyokula, what we call energy intake versus energy expenditure pia ni ya muhimu sana, ili usiwe na uzito wa kupita kiasi.
Kutozingatia unachokula kunasababisha magonjwa mengi miongoni mwa Wakenya.
Watu sasa siku hizi hawakufi kwa sababu ya magonjwa yanayoletwa na ukosefu wa vyakula. Sasa tunakufa kwa sababu ya magonjwa yanayoletwa na kuwa na chakula kwa kiasi cha juu sana kisichohitajika.
Lishe bora inajumuisha kila mtu, sio tu walio na uzani wa juu.
Utampata kwamba mtu ni mwili mdogo lakini hafanyi mazoezi. So ile cardiac output, moyo wake hawezi ukafanya kazi unavyostahili. So haimaanishi kwamba kama una mwili mdogo, you have a high metabolism rate, haustahili kufanya mazoezi ama kula vizuri.
Aidha, kinga ya mwili inapunguzwa kwa kutumia sukari kupita kiasi, kubugia pombe kupita kiasi, kula vyakula vilivyo na mafuta mengi kupita kiasi na uvutaji sigara.
Usije ukasikia leo kuna COVID, watu wanakunywa ndimu na tangawizi, wewe huyo umekimbilia. Ifanye iwe kama lifestyle. Ikiwa lifestyle, utajikinga na magonjwa mengi sana, si lazima iwe COVID peke yake.
Betty anatoa wito kwa Wakenya wakati huu wa maambukizi ya COVID-19.
Hapa mezani kuna aina tofauti tofauti ya vyakula na ni jukumu lako kuangazia ni kipi unachohitaji haswa, kuangazia madini muhimu katika mwili wako na kuangazia pia kazi unayofanya. Naam, tafadhali niwekee chakula. Naam, shukran. Nuru Abdulaziz, NTV.
Nuru kila siku anasema anataka kupunguza uzani, lakini ndio kwanza anasema aongezewe tena na tena. Kona ya afya, mtazamaji, inatusukuma kabisa kwenye kona ya kwanza ya NTV Jioni. Tunapata mapumziko mafupi, wewe usiondoke hapo ulipo, nikirudi mengi zaidi ndani ya NTV Jioni.
Superior stain removal na mwosho moja just got more affordable na 10 bob 2.
Wataipenda, ataipenda. So will he and them. Pia yeye na hao pia. Kila mtu ataipenda. Pata kila kitu upendacho kwa M-Pesa kupitia *334#. Kwa kuweka kila kitu kwa namba moja, tumerahisisha mambo ili uweze kuendelea kufanya vitu unavyopenda ukitumia M-Pesa.
When the world changed, it made us go back to the simple joys and love the little things even more, like serving up your best, eating together, and sharing more. Now, oh, We'll take nothing for granted and always remember to taste the simple joys. Coca-Cola. Taste the simple joys.
Epuka giza sasa na mshumaa wa Sumo. Mshumaa wa Sumo umetengenezwa kwa bidhaa bora zaidi na unakufaa wakati wote. Kila mara unapowaza kuhusu mwangaza katika nyumba yako, waza mshumaa wa Sumo. Unachomeka polepole bila kumwagika mwagika na hauishi haraka, hauna moshi wala harufu. Jipatie mshumaa wa Sumo katika duka lililo karibu nawe kwa bei nafuu. Kwa maelezo zaidi, tembelea afisi zetu katika barabara ya Ndume Road mkabala na Lungalunga Road, nyuma ya Carton Manufacturer, karibu na steji ya matatu ya Sinai. Unaweza pia wasiliana nasi kupitia 0722575619 au 0736028181. Ni mshumaa wa Sumo Kando kutoka Rock Industries Limited.
But on those days, I compromise it all. Either my skin is sensitive or my back's against the wall.
You can have it all. What? Always brings it all. Okay. Get it all with new Always 2-in-1. Featherlight softness overall, even on the wings, girl. And rapid dry channels. Let me see you make a move. Be it all, do it all, have it all. Always 2-in-1 feathery soft.
How powerful is the healing power of Vaseline? We applied Vaseline jelly to one leaf, the other we left alone. After just a few days, the difference is visible. Nothing locks in moisture better to keep skin restored. That's the healing power of Vaseline.
Athena, listen to me. I am not...
You didn't care if you've hurt Renata, who's been more than a daughter to you, to give Matias a position that he doesn't deserve.
I have no idea who your informant is, but it's obvious that he hasn't been feeding you the whole story. Then you could be in serious trouble.
Oh my goodness.
Do you know them?
Get your value-added plot today by cash or through our installment plan. Call us today on 0790 300 300.
Optiven Limited, the paysetters in real estate.
Na asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutegea NTV Jioni. Tukisonga mbele na taarifa zetu, wanaharakati wa kutetea pamoja na kulinda mazingira wana kila sababu ya kutabasamu baada ya wasimamizi wa metropoli ya Nairobi kusema kuwa mti wa mkuyu uliokuwa umepangiwa kukatwa ili kutoa nafasi ya upanuzi wa barabara sasa hautokatwa tena. Tangazo la awali la KENHA kwamba mti huo ungekatwa lilikuwa limewakera wanaharakati na wanamazingira ndani na nje ya Nairobi. Sasa mkurugenzi mkuu wa NMS Meja Jenerali Muhammad Badi ameagiza mti huo kuzungushiwa ua ili kuulinda. Mti huo wa mkuyu upo katika makutano ya barabara kuu ya Waiyaki na barabara ndogo ya mpaka katika eneo la Westlands.
We are going to go after those grabbed lands that were having like gardens or green spaces, and we are going to reclaim them and then put up the green spaces.
Msichana wa miaka 17 katika kijiji cha Sesoi, eneo la Baringo Kaskazini, anaugua utapiamlo baada ya kutelekezwa na kudhalilishwa na wazazi wake. Madhila ya msichana huyo yanatokana na mzozo wa kinyumbani kati ya wazazi wake. Ruth Salmoi kutoka Nakuru ana mengi zaidi.
Ni milima ya Baringo Kaskazini yenye mandhari ya kuvutia, lakini nyuma ya milima hii kwenye mji wa Sesoi ni kilio cha msichana wa miaka 17 ambaye amedhalilishwa na wazazi wake kutokana na umaskini unaowakodolea macho. Akiishi na babake wa kambo pamoja na nduguze watano, mamake mzazi anadai kuwa hali yake ya afya imekuwa ikidorora tangu alipokuwa mchanga na umbali wa hospitali umedhoofisha afya yake kutokana na kukosa huduma muhimu anazohitaji.
Hakuwa na shida yoyote, lakini hakutembei, hakuongei, hata saa hii haongei vizuri sana. Nikienda kazi, mimi naenda kazi kliniki, hospitali huko ni mbali sana tena.
Kulingana na wakazi wa eneo hili, msichana huyu amekandamizwa kwa muda na jamaa zake, mara akiishi na babake na wakati mwingine akihamia kwa mamake. Na licha ya vyombo vya kisheria kuingilia kati na kumtaka baba mzazi kubeba mzigo wake, mwanaume huyo amezidi kutelekeza majukumu yake.
Huyu mwanaume hataki kusaidia. Tumempelekea mara ngapi? Mara tatu. Jamani, tupa msituni bwana. Unawa kiumbe cha Mungu na tupa msituni. Amewacha hapa juu, amewacha kwake mahali inaitwa Parkolo. Mpaka morning tukikuta amekaa hivi.
Kuna msamaria mwema alikuja, mama ya mwingine hapo juu akuja chukua hiyo mtoto. Ilikuwa saa 12 karibu saa 1 hivi, akakuja kupeleka mpaka nyumbani, akaenda kulisha. Asubuhi huyu mama akaleta hiyo mtoto mpaka kwa hii nyumba.
Binti huyu anawakilisha sehemu kubwa ya watoto wanaokabiliwa na tatizo la utapia mlo katika maeneo mengi ya kaunti ya Baringo.
Serikali ya kaunti ama serikali yetu kuu, hii maneno ya community health isaidiwe vizuri sana, kwa sababu kama wananchi ya hii area hii wako na uwezo kusaidia, lakini wanajaribu kupika mahali wanaweza.
Ruth Sarmoi, NTV.
Marhaba, asante sana Ruth Sarmoi. Ni kisa cha kusikitisha hicho, bila shaka tunatumai kwamba msichana huyo atapata usaidizi. Mtazamaji, tunataka tupumzike tena, lakini nikukumbushe tu kwamba Harambee Star tayari wanaendelea na mechi yao dhidi ya vijana wa visiwa vya Komoro katika uwanja wa Kasarani. Mwandishi wetu Joshua Makori yuko huko na atakuletea habari za spoti mubashara kabisa kutoka eneo hilo. Kwa sasa napumzika kidogo, tukirudi ni mengi katika spoti naye Joshua Makori kutoka Kasarani.
Leo Safaricom wanasherehekea miaka 20 na wewe. Piga *444*20# Tumia shilingi 20 pekee utunukiwe 20 minutes na 20 MB.
So vile nasema, wacha nikubatie statistics. Niko na ngamia 1500, tunakuwa drapo ngamia na kuwa 6,000, 2,000 natengeneza leather, natengeneza viatu, wallet, kibeti, nauza hapa, nabatia wewe 50%. Wacha niweke credit nikupigie.
Namna gani wewe? Hii mambo ya kuishiwa na credit kila saa. Come on. Nunua hiyo simu ya Vodafone. Calling fiber to fiber is 0 shillings per minute and it is not expensive. Only 2,999 Kenya shillings.
Alo hali wali wa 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 wa. Hata afadhali hiyo credit ikae ninunue simu basi.
Faibika leo na Vodafone for only 2,999 Kenya shillings. It will always be free to call fiber to fiber.
Mkate kweli ni Selekta, ukikula kwanza na kachai. Tunasema mkate gani tamu zaidi, wenye afya tele tena toast zaidi, bei yake bado ni ile ile nafuu, na unapatikana karibu na wewe. Selekta. Mkate ni Selekta.
When the world changed, it made us go back to the simple joys and love the little things even more, like serving up your best, eating together, and sharing more. Now, oh, we'll take nothing for granted and always remember to taste the simple joys. Coca-Cola. Taste the simple joys.
All day, we expect our mouth to do all kinds of things. That is why it needs all-round protection. New Oral-B Pro Health Toothpaste. Its advanced technology helps prevent both tooth holes and gum problems that can lead to tooth loss. It strengthens your teeth, giving them all-round protection. Because your mouth is doing more than you think. New Oral-B Pro Health. All-round protection for your whole mouth.
Karibu, Mom. Let me take care of your hands.
Kwa sababu ni muhimu kutunza mikono ya mama, Omo ina chembechembe asili ya kutunza mikono ya mama anapofua. Omo, nguvu ya kutoa madoa sugu, hutunza mikono.
Mbio ya kudunda moja kwa moja kutoka hapo uwanja wa Taifa, uwanja wa kimataifa wa Kasarani. Mechi kubwa hii ambayo inapigwa katika uwanja huu wa kimataifa Moi Kasarani, kumbuka ni kati ya timu ya taifa ya Comoros ambayo tayari imekwisha kufanya mambo makuu hapa, imechukua uongozi katika kipindi hiki cha kwanza. Kumbuka kwamba sasa hapa mambo ni tofauti, utakuwa ni mlima mkubwa kabisa kwa Harambee Stars tena kukomboa hili bao na kisha kufunga mengine mawili kwa ajili ya kuandikisha ushindi muhimu hapa. Kumbuka ni mechi ya kuwania tiketi ya kwenda kombe la mataifa ya Afrika. Mataifa ya Afrika, makala hayo ambayo yatakuwa yanafanyika katika kule mji mkuu wa tuseme Yaounde, lakini taifa zima ni la Kamerun mwaka 2022. Matokeo hapa katika kipindi cha kwanza, kundi la Kenya dhidi ya Komoro ni Komoro 1 Kenya 0. Kumbuka ni mechi ambayo ni ya tatu, Kenya ikiwa iko katika kundi la G tayari inafanya mambo yake hapa ikiwa inashika nafasi ya pili katika kundi hilo. Na kumbuka haraka haraka nikumbuke kikosi hapa, Arnold Origi ndio yuko michumani tena kwa mara ya kwanza baada ya kukaa nje kwa takriban miaka 5. Samuel Olwande, Brian Mandela, Joseph Okumu, Eric Ouma, Victor Mugubi Wanyama ndiye nahodha, Johana Omolo, Eric Johana, Ayubu Timbe, Cliff Nyakeya na Masudi Juma anafunga 11 bora. Kumbuka hii mechi ambayo kiukweli Kenya inahitaji alama tatu muhimu ili kuweka nafasi yake ya kundi la G katika hali shwari katika kule kurejea tena katika dimba la mataifa ya Afrika kwa mara ya pili mfululizo nchini Kamerun mwaka 2022. Makala hayo yaliweza kuahirishwa kwa mwaka mmoja kwa sababu ya janga la homa ya corona. Kumbuka sio hiyo taarifa tu, zipo zingine nyingi. Sasa ni kwamba katika raga, timu ya taifa ya raga ya wachezaji 7 kila upande, wachezaji wake wamepimwa homa ya corona kwa ajili ya kuanza tena kwa msimu mpya wa raga na msimu wa raga katika Kenya na katika anga ya mataifa. Kumbuka sasa wachezaji hao, shirikisho la raga nchini KRU limewapima wanashujaa kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya, na jumla ya wachezaji 29 wa Shujaa ndio walipimwa corona, huku wale wa timu ya wanawake Lionesses wakiwa watapimwa baadaye. Aliyeongoza katika upimaji ni nahodha Andrew Amonde. Bill the Kid Odhiambo pia alipimwa miongoni mwa wengine. Mchezo wa raga haujakubaliwa kurejea nchini kwa sababu ya janga la homa ya corona, na kumbuka raga ni mchezo ambao unaokutagusana kwingi wakati wa mechi. Sasa taarifa ambayo haifurahishi tena katika ulimwengu wa raga ni kwamba Oscar Dennis ni mchezaji wa timu ya taifa ya raga ya wachezaji 7 kila upande, alihusika katika ajali na akaumia mguu kule maeneo ya Karen, na ikiwa ni barabara ya Bogani, mtaa huo huo hapa jijini Nairobi. Dennis alikuwa akiendesha pikipiki yake wakati ajali hiyo ilipotokea. Nyota huyo ndio mwanzo tu alikuwa amerejea nchini kutoka Bermuda alikoshiriki mchuano wa Bermuda. Dennis atasafirishwa kwenda Afrika Kusini kwa matibabu zaidi. Katika anga ya mataifa ni kwamba sasa Argentina itakuwa inakipiga dhidi ya timu ya Paraguay katika mechi ya kuwania tiketi ya kwenda kombe la dunia ambalo litafanyika kule Qatar mwaka 2022. Kumbuka michuano hiyo ya kuwania hiyo tiketi ni ya kule Amerika Kusini. Na ni kwamba nahodha Lionel Messi na Lautaro Martinez wanatiliwa shaka kutoa huduma zao kwa sababu ya majeraha. Messi aliingia nguvu mpya na kufunga mabao mawili wakati wa mechi yao ya La Liga ambayo Barcelona ilishinda Real Betis mabao 5-2 ugani Nou Camp. Messi ambaye anasumbuliwa na jeraha la kifundo cha mguu amefanya mazoezi mara mbili akiwa amejitenga na timu yake ya Argentina.
Sasa Joshua Makori, nimekukujia moja kwa moja kutoka hapa anga na ardhi ya uwanja wa kimataifa Moi Kasarani. Mechi kati ya Harambee Stars inaendelea hapa dhidi ya kisiwa cha Komoro. Kisiwa cha Komoro kinaongoza, kiko kifua mbele bao 1-0. Ni kipindi cha kwanza, mechi ya kuwania tiketi ya kwenda kombe la mataifa ya Afrika kwa mara nyingine, kwa mara ya pili mfululizo nchini Kameruni mwaka 2022. Na kuibia siri kwamba katika maisha huwa tunafeli kwa sababu hatujali kufeli. Ukiweka hiyo tahadhari kwamba usio kwamba utaki kujali, jali kwamba mafanikio yako yatakuwaje. Niite mwanaspoti niridhike zaidi kutoka uwanja wa kimataifa wa Moi Kasarani, narejea moja kwa moja hadi studio.
Naam, shukran sana Joshua Makori. Mtazamaji, tunawatakia kila la heri vijana wa nyumbani wa Harambee Stars. Na hadi kufikia hapa mtazamaji, hatuna kilichozidi wala kilichopungua kutoka kwenye meza ya NTV Jioni. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kufanikisha taarifa za usiku huu pamoja na kipindi kizima cha Kigoda, tukutane wiki ijayo saa 12 jioni ndani ya Kigoda, na baadaye tufanikishe na kukamilisha zaidi katika NTV Jioni. Niite Salim Swaleh na kutakia usiku mtulivu. Kwaheri.
This is NTV.
I help women find independence by training them in fish farming. It's tough on my back, joints, and can cause headaches. Panadol Extra relieves multiple types of pain.
If symptoms persist, seek medical advice.
Ni how much?
Hii ni so.
Hii ni 20 bob na hii ni so, na zote ni the same size.
While other networks discriminate, sisi hatubagui, tuna serve everybody. Get to Bonga 10 and enjoy 100 minutes Airtel to Airtel. Dial *544#. Not just for a few, but for every one of you. Airtel, the honest network.
Melissa?
Mom, it's Dad's birthday today. I'm giving him a party just like he gives me.
Nothing makes a mother more proud than seeing her child growing up. But I know that as she learns to care for others, she'll face even more germs and the risk of illnesses.
That's why you need strong Dettol protection. Just one cup of Dettol protects your home and family from up to 100 illness-causing germs.
Growing up needs Dettol protection.
The Dettol range is available on Jumia. Shop safely and conveniently today.
In Kenya, 1 in 2 children suffer from cavities. Brushing with Pepsodent removes bacteria and repairs tiny holes before they become cavities. Because every smile matters.
Fun and food got together beautifully at GMC Place. Enjoy our succulent meals in a serene setting with a varied choice of fun games for the little ones. Cap it up with a cuppa or a cocktail, all available to your taste. Discover the joy of a warm pool by diving into the Blue Oasis heated pool. Oh, at GMC Place, the fun never ends. Make your reservation today on 0701 560 560.
Ni how much?
Hii ni so.
Hii ni 20 bob na hii ni so, na zote ni the same size.
While other networks discriminate, sisi hatubagui, tuna serve everybody. Get to Bonga 10 and enjoy 100 minutes Airtel to Airtel. Dial *544#. Not just for a few, but for every one of you. Airtel, the honest network.
I wish I could have soft and glowing skin.
New Geisha Black Soap with activated charcoal to give you soft and glowing skin. New Geisha Black Soap and New Geisha Moringa.
NTV, turning on your world. The following program has been rated PG.
It may contain scenes unsuitable for children under the age of 10.
I need to know what you guys were talking about.
Yeah, about Joey.
What about Joey?
After kenye nimekuona ukifanya na ule mwanaume kuhusu kutoambia Richard, sioni kama nitaweza.
Kama unataka mbocha wako anyamaze, lazima anyamazishwe.
Okay, tutamnyamazishaje? We need to talk. It's about Becky.
Look, it was just... It's just business.
Are you serious? Morning, sleepyhead. I still love you.
I have a fiance at home who's waiting for me.
Dove, it's okay. Ow! Oh, wait. Ah, jamani. Ah, shoot. Ow! Oh, wait. Mm. Ah, jamani. What is this? Mm. Mm. Hey. Yuck. Oof. Oof. Mm. Mm. Oh. Mm. Oh my. Oh. Hmm. Mm-mm. Joey, you need to pick up. Ah, Joey, si saa ya kutoshika simu, Joe. Joey. Oh. Okay. Hello, Max. Nilikuwa nataka kukuona. Leo. Hata ikiwezekana saa hizi pia si mbaya. Yeah. Okay, sawa. See you soon. Jamani.
Uko na hakika?
Mi siwezi kudanganya. Mbona unakaa kama hujafurahia kuwa utakuwa baba mtoto soon?
Of course, nimefurahia.
Hata mi nimefurahi.
Yeah.
Na you know what?
Yeah.
Tutakuwa the best parents ever.
Yeah. Yeah.
Na in the spirit ya kuwa the best parents, nimeandika orodha ya vitu ambavyo tunafaa kufanya kabla mtoto aje.
Babe, huoni kama ni mapema bado?
Ai, si mapema. The best parents wanajiandaga mapema kabla mtoto aje.
Aha.
Diapers. Diapers nataka kama 100 hivi. Mimi nakwenda supermarket kila wakati. Simu. Kisha baby bottles nataka kwa wingi kwa sababu sijioni nikienda kusimama pale nikiosha maziwa.
Babe, unaelewa kwamba tunaweza ajiri mjakazi?
Baby, you're so sweet.
Nilikuwa na
Babe, sikiza. Mbona usinitumie mimi hiyo orodha alafu nitashughulikia kile umeandika hapo. Unaonaje?
kweli.
Yeah.
Asante baby. Jamani ma.
Babe,
Na?
naona kama umechoka. Mbona usiende nyumbani ujipumzishe?
Yaani hata hivi nakwambia kichwa cha niuma. Sijiwezi.
Oh. Sawa, sikiza. Nenda nyumbani ujipumzishe, alafu nitakupigia mimi simu baadaye. Maybe we go somewhere nice.
Nice. Haya basi. Hivi hata naona utaanza kuniinua nishachoka. Oi.
I'll call you later. Pope, nina kazi fulani nataka unifanyie. Naelewa nitakulipa kile unataka, lakini hakikisha umemaliza kazi. Sawa. Details za kazi nitakuelezea very soon.
Oya, hiyo ni fala gani unatry kufanya?
Niko poa pia mimi.
Buda, sitaki upuzi. Hii ni fala gani unatry?
Kuna ongesera nini brother?
Unafikiria sijui unatry kunichomea Brayo? Eh? Yaani unatuma watu wanichunguze mimi, unatry kuniseti, si ndio?
Cheki bro. Chenye ulikunywa asubuhi, mimi usilete upumbavu wako, umesikia? Nitakuchafua wewe.
Unanichafua? Tuchafuane basi. Tuchafuane. Na hivyo vile utanichafua, ndivyo nachafua hii relationship yako na Sarah. Hauwezi endelea kubrainwash watu hivyo.
We mamake nini? Siachane na mdemu. Umesikia? Najua umeongelea story, ndio mwachile time nadai. Umesikia? Wewe ala, Buda.
Buda.
Buda. Sasa nani wewe?
Nini?
Mtu ataka.
Nini?
Joy naye. Ah! Mpaka sasa yuko mteja.
Buda.
Nini?
Sasa nani wewe?
Nini?
Mtu ataka.
Nini? Wewe, wewe, nini? Nini? Nini wewe? Wewe. Nini? Nini wewe? Eh? Sasa unaumiza nani? Unaumiza nani? Nani anaumia sasa? Nani anaumia? Eh? Unaumiza nani? Brayo. Unaumiza Brayo. Brayo.
Kwenda huko. Hiyo ni kionjo. Patane round 2 na kunyuria wewe.
Babe, nini mbaya?
Yeah? Niko na tu raha. Yaani siwezi ngoja mtoto wetu aje. Hivi nakaa na kuona kwa akili yangu ukimbeba.
Juu ya hiyo, si we celebrate.
Oh yes.
Waiter. Ay, Jamila.
Niambie.
Nitafanya nini na wewe?
Ni wewe niambie unataka kufanya nini na mimi?
Una mtoto wangu.
Aha.
Unanipenda.
Sana.
Ay, ay, ay. To our future.
To our future.
Nini mbaya?
Asante. Siwezi kunywa na mtoto wetu.
Lakini tuna celebrate the future, babe.
Sijakataa, lakini naona kama pombe inaweza hatarisha maisha ya mtoto wetu. Yeah? Nakasirika.
Sijakasirika. Nimefurahi kwamba unafikiria mtoto.
Max. Nakupenda kishenzi.
Pia mimi. Angalia menu, sawa? Ona kitu nataka ku-order, narudi.
Okay. Okay. Ndio.
Leo Safaricom wanasherehekea miaka 20 na wewe. Piga *444*20#. Tumia shilingi 20 pekee utunukiwe 20 minutes na 20 MB.
Answer's here. Yes. Wow, what a nice gift. I would definitely give this next time.
Cussons Baby Gift Pack, a carefully selected range of safe baby products with natural goodness, trusted for decades by millions of moms across Africa. Cussons Baby, the gift that keeps on giving.
That's when she replied, "Give me one good reason to stay with you." Nikamtumia 100 reasons to be my boo. Akanishow unabonga sana kwa text lakini in real life we ni mtimid. Hapo hapo nikaget minutes ya kupaint picture vivi. Akasema ati I'm in demand, unadhani DM yangu ni empty? Kumbe nilikuwa nishasotiwa na 100 MB.
Call, SMS, and browse from only 10 shillings with Telkom. Now that's power. Telkom, moving with you.
The wait is over. Check out Jumia Black Fridays for unbeatable deals all month. Shop the biggest sale of the year with up to 80% off. Jumia Black Fridays, even crazier with DTB.
From far with you. Kabisa. I even gifted you a magnificent house. Rosa, it's the thought that counts. Please help me.
When it comes to fever, you need to be both. Panadol Baby and Infant starts to work on fever in 15 minutes and is gentle on the tummy. Panadol Baby and Infant, tough on fever, gentle on your child.
Sumo Premium Candles. It is made of pure, fully refined paraffin wax.
It doesn't have smoke. It has long burning hours. It is non-drip. It doesn't smell.
Always smile and walk with Sumo Kando from Rock Industries Limited. For inquiries, visit our offices at Ndume Road off Lungalunga Road, behind Carton Manufacturers near Sinai Stage. You can also talk to us through 0722 575 619.
Do your gums hurt?
Yeah.
Does your toothpaste contain sage, eucalyptus, myrrh, chamomile?
All that in one toothpaste?
Yes, try Colgate Herbal. Colgate Herbal contains nature's best herbs and Colgate's fluoride technology to give you strong teeth and healthy gums.
Ah, Colgate Herbal.
Let's go. Colgate Herbal for strong teeth and healthy gums naturally.
Every spoonful of Nutri comes loaded with the necessary vitamins, protein and minerals for you and your family to become healthier and stronger. Pick up a pack today from your nearest store. Nutri, every spoonful counts.
Amekata kukunywa.
Si ilikuwa tu ni drink akunywe. Akishalemewa uite watu wamwokolee.
Cheki, najua plani yangu imegonga ukuta, sawa? Nisaidie tafadhali.
Wewe unajua tu vizuri hizi plan zilikuwa zako. Tena unataka tena mimi nikupee plan nyingine.
Cheki, najua plani ilikuwa yangu, sawa? Lakini imegonga ukuta. Sikiza, nisaidie tu. Popo, usijali, nitakulipa.
Fanya aje? Wacha nikudungie basi kesho tenje asubuhi. Sawa.
Wazi, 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 wazi.
Tutaongea.
Sawa.
Hello msupa, ni aje? Eh, poa. Niko fiti. Mbona unaongea nikaa kuna kitu imefanyika? Azizi, niko poa. Kuna kitu nimedu. Okay, nimefight na msee. Azizi, si mtu unajua. Ni raia tu fulani wa huku mtaani. Haumjui huyo. Sinajua Sera, na understand. Situlia sawa. Nakumbuka. I don't have to fight, I'm the bigger man. Sawa. But sometimes when you're the man inabidi umefight. Na understand. Siwezi rudia, sawa. Kenye nafanya hahitaji vita. Ndaenda karao kesho asubuhi. In fact hata ukinicall nilikuwa na plan vile nitaishia. Si necessary, si necessary. Naweza jipeleka tu, usikatize shughuli zako juu ya. Niko poa. Ndaishia tu solo. Kesho morning. Sawa. Cheki Sarah, acha tudu hivi. Kuna food nilikuwa nimewekelea. Siwache nikaangalia kabla iungue. Tutaonana kesho. Sawa. Poa, kesho.
Hello?
Hey baby.
Hey, umenipigia asubuhi yote unasemaje?
Nilikuwa nataka nikusurprise. I'm downstairs.
Wow. Si upande juu.
Ngoja. Unafikiriaje kuhusu breakfast? Nitakupeleka mahali popote unataka.
That is so sweet of you, baby.
Si unajua lazima nihakikishe kwamba mama mtoto amefurahi. Sawa. Nikupe dakika ngapi ya kujitayarisha?
Dakika 10 hivi.
Okay, nakungojea.
Okay.
Mama wewe.
Excuse boss. Excuse me.
Nikusaidiaje?
Mi naitwa Pole. Mi ni rider wa boda hii mtaa. Na nimekaa pale base na maboys tukijiulizana ni aje tunaweza make mtaa safer. So wakasema wewe unakuwaga karao na nimeona uko na ukitoki. So afande, nilikuwa nataka kureport crime kwako.
Itabidi tumeenda station uandike statement.
Si necessary tuende station juu afande, unaona kitu nilifanyiwa na huyu mtu alinifanyia hivi ni mtu wa hii mtaa. Maybe hata unamjua juu ni ex convict. Anaitwa Brayo.
Ulimkosea nini dakika kupiga hivyo?
Afande, ingekuwa ni kupigana sidhani kama ni mimi ningekuwa nimeumia hivi. Mi ni mtu najua sheria na nataka kufuata sheria. So nilimwacha tu afanye Kenya anaweza do. Na yeye akanifanyia hivi, na unaona afande, nadhani hata tunafaa kumsuna attempted murder kwa sababu mtu amekufanya hivi si mtu anataka ubaki.
Sasa nifuate.
Sasa
Twende.
Ni aje?
Buda, mbona hujanipigia dakika 10 zishapita?
Unajua kwanza hiyo plan imeruka.
Si nilikupigia? Nikakwambia kwamba ukae rada. Sasa unamaanisha nini?
Fanyaje? Wacha tutatry tena kesho. Kesho lazima date cho.
Sawa, wewe acha hiyo story, acha hiyo story, tuongee baadaye. Hey baby.
Hey, mambo.
Uko salama?
Niko fresh, sijui wewe.
Twende.
Sana tena nasikia njaa.
Ni nini? Oh, afande, afande. Hey, unaendeleaje? Uko fresh? Ah, manzi afande unyang'ame kudanganya nini sasa?
Acha nidanganya.
Cheki tumbo yake.
Cheki vile ulinifanya.
Manzi afande ni uongo hiyo.
I'm arresting you for assault and battery. You have the right to remain silent.
And attempted murder afande.
Asante, nimefurahia sana.
Kuna kitu nataka kusema? Sema.
Nilikuwa nataka kukuuliza,
Uliza chochote baby.
ulijuaje kuwa uko mjamzito?
Nilisikiza mwili tu.
Ulisikiza mwili
Nilisikiza mwili na ikaniambia kuwa niko mjamzito. Kwa nini kuna shida?
au kufanya test yoyote?
Test ya nini tena? Ni nini nakufurahisha?
Maisha tu, Jamila, maisha. Ah, yeah.
Basi tutaonana.
Yeah, sawa.
Bye.
Bye bye. Yaani sasa ndio umeamua usishike simu.
I help women find independence by training them in fish farming. It's tough on my back, joints, and can cause headaches. Panadol Extra relieves multiple types of pain.
If symptoms persist, seek medical advice.
For a better tomorrow, don't forget to do the 1, 2, 3 with Colgate every night.
Parenting is all about learning when to be tough and when to be gentle. Tough, gentle. But when it comes to fever, you need to be both. Panadol Baby and Infant starts to work on fever in 15 minutes and is gentle on the tummy. Tough call. Panadol Baby and Infant. Tough on fever, gentle on your child.
With the Stay Soft refill, saving money is as easy as snip, pour, mix with water, and shake. Stay Soft refill. It's 2 liters of Stay Soft for up to 30% less.
Coca-Cola. Taste the simple joys.
Kenya Medical Training College will hold its 88th graduation ceremony on December 3rd, 2020, virtually at KMTC Graduation Square, Nairobi from 10 a.m. Graduates must pay a graduation fee of 2,500 to National Bank. KMTC, training for better health.
Collect your invoice from our cash office at Times Tower Banking Hall or City Hall and Makadara offices and pay today only through the Nairobi County Revenue Collection Accounts at Cooperative Bank of Kenya. You stand to gain 100% from the 100% waiver extension.
At the end of the waiver period, KRA will institute enforcement measures.
NTV, turning on your world. The following program has been rated PG. It may contain scenes unsuitable for children under the age of 10.
A mitad del camino, sin rumbo perdido, la luna de mí se olvidó.
Along came love.
Y sin esperarlo, cruzaste a mi lado, llenándome de una ilusión. Me embriagué de tu piel dorada, me abrazaste en una mirada. En tus ojos hallé lo que tanto busqué y volví a creer. Vino el amor, contigo llegó como un cielo lleno de estrellas. Vino el amor, de pronto la vida me da cosas buenas. Se me sale el corazón. Hoy no hay nadie más feliz que yo. Vino el amor. Vino el amor. Vino el amor.
Miss Fernanda, I just wanted to let you know that I have no words to thank you for everything you've done for my son. Helping us take care of the bail was a very noble gesture.
To be honest with you, without the help of my father and my aunt, things would have gotten much complicated for Tano.
And you're right about that, Fernanda. Truth is, Tano now is a big favor to David's partner.
Yes, but what's more important is that he'll be free.
Of course, but however you look at it, none of this would have been possible if it hadn't been for the great effort on the part of Miss Fernanda. So thank you very much. You'll see just how grateful my son will be when he finds out.
No doubt he will keep a special place in his heart for you, dear.
For a good friend, just like Tano, I would do anything.
You know, I think we should have told everyone else, don't you think so? Especially Susan.
No, Nanny, I already told you it would be better as a surprise.
Well, I already blew it because I told Leon earlier.
Well, that's very sweet, but if we don't go now, we'll have to wait until tomorrow to be able to pay the bail.
It doesn't matter.
Come on.
Come on then.
No, let's go, let's go. Oh, Tano!
Whoa!
Tano, you're free!
Son, what happened? We were just on our way to get you.
My Aunt Graciela made a contribution to pay the bail.
Yes, Dad, I mean, you won't believe what happened.
What?
Listen, I really do like Miguel, and I do know that his marriage proposal is sincere. What's more, I can't even imagine my life without him. And honestly, I'd love to tell you that I love him, but I believe right now that I cannot say for sure.
You don't love him? But you have told me so many nice things about him that...
Because that is really what I'm feeling. And I know that saying yes would resolve everything, and yesterday I heard my mother saying that she would willing to give up anything just for me to accept his proposal, just so that me and my family wouldn't get separated again. But I don't know.
No, no, no. No, no, no. Listen, I can understand you wanting to do this for your mother. But tell me the truth. Be honest with me. Are you in doubt because of the visa? Or is it David?
Well, the truth is, I doubt both.
Listen, Luciana, could you please just think things through first? It wouldn't be fair if you got married to Miguel, then you'll just regret it. Please don't let real love pass you by, because if you do, life will take it away.
Susan, why would you say that? Your turn to be honest. What's going on with Tano? Susan, tell me.
It's just, Mark, he has been looking for me.
Susan! Susan! Miss Fernanda solicited money from Iran so we could get Tano out of prison.
Well, they wouldn't really tell me why, but they dropped the charges and they set me free.
Well, I think it's obvious that they did it because you're innocent, Tano. I'll tell my father that.
Thank you so much, miss, but I think what's proper is for me to personally thank your father and your aunt, because even though we didn't need to pay the bail, They were willing to give up their money.
Very well said, my son. Well said, because this kind of favor is only extended to family. Okay, so the bottom line is Mark changed his mind and dropped the charges, right? Let's go.
As far as I can see, that's right.
Oh, we really missed you so much, my darling.
Ah, thank you so much. I missed you too.
Oh, Tano.
Oh, thank you, miss.
Anyway, son, come on, let's go back to the vineyard.
Right, come on then. Let's go home. Nice front, young lady.
Woo!
No, no, stop it. Let me go. Tell me this isn't true, Leon. Why didn't you come and tell me this yesterday?
But my mom only told me about it a while ago. Don't kill the messenger. I only came here because I wanted to give you some good news.
Susan, what's going on? I thought you'd be happy because Tano will be out of prison. You're beginning to worry me.
Of course I'm very happy that Tano is getting out of prison. You don't know how the pain has been killing me from deep inside.
Well, then why this reaction?
What I'm saying is that you should have told me before.
But before what?
What?
Susan!
Okay, what's going on with Susan?
I don't know. I have a feeling that she's in big trouble and she doesn't want us to know.
Officer, good afternoon.
How may I help you?
I want to submit a report, officer.
About?
It's about destruction of property.
The event occurred within last year?
Yes, sir. The vineyard where I work. I don't know who, but someone had sabotaged the wine that we produced. So we lost everything.
Those are serious allegations, son. If the amount of the damaged properties is over $10,000, there will be a $50,000 fine and imprisonment of 2 years. And that constitutes a misdemeanor.
Okay, excellent. Well, I want to fill the report, please.
Okay. Here you go. You gotta fill this out.
Okay. Do you have a pen?
Here you go.
Thank you. Specify the type of damage done. Buenos Aires, Argentina.
So, what is the cause for celebration at this time?
Well, to us. Because today we did very well with the wine buyers.
Cheers! Despite the fact that Argentina is a wine-producing country, the two of us managed to gain their trust with our wine, David. And you know, I'm really so proud of you.
Who would have predicted we'd be able to export our wine to Latin America so quickly, right?
I think you and I can do a lot of wonderful things together. And the truth is, I really like who I am whenever I'm with you.
I also have to admit that I'm also enjoying our time together as well.
Department Community Meeting Room.
Okay, everything is in order.
Thank you. Well, I think that the person who tried to sabotage my boss is, well, actually, he works in the vineyard.
We will need that the victim, in this case your boss, to file a civil lawsuit against the perpetrator.
Hmm?
And in order to seek damages from the perpetrator.
Okay. The problem, officer, is that despite my suspicions, I can't prove who is guilty of this sabotage.
Don't worry, that's our job.
I know, and I really appreciate it. I just hope that you can help us out, okay? That incident cost us a lot of money.
When we find the perpetrator, he will need to answer not just for the value of the destroyed merchandise, but also for other things, like damage for the brand, damage for the relationship with the clients and customers of the vineyard.
Okay. Really?
Yeah.
Well, my boss is going to be really pleased with this information. Thank you very much.
We're going to start the investigation, but we need the cooperation of all the workers of the vineyard and take their statements.
Okay, no problem. I will tell them.
And one last thing. I will need the personal statement of your boss.
Okay. The problem is that he is out of town right now, but he will help us out when he comes back. Yes? Thank you very much. My boss is going to be very pleased with this information. Thank you. Good afternoon.
When they flip and roll and start to crawl away, tape diapers can be hard to put on. Then it's time for all-round fit Pampers Pants. Easy to pull on even when they're moving around for a great fit and up to 12 hours of dryness. And easy to remove.